Viongozi wa Yanga wenyewe walishiriki na vijana na wapenzi na wanachama kwamba hatuchezi. Nchi nzima wakatembea mikoa mbalimbali, wakatamka matamko mbalimbali kwamba hatuchezi. Sawa? Walipata nguvu kwamba tukienda CAS tutapewa pointi 3 na magoli 3. Kwenda CAS wakaambia rudini kwenye bodi ya ligi huko TFF yenu ambayo ndio imeamua ndio imevunja mechi. Sasa wewe ushaitumu bodi ya ligi, ushaitumu hiyo TFF. Leo unaambiwa nenda kule kule ulikotukana. Yanga wameshindwa kwenda, na ndio maana kwa aibu wanasema hatuchezi, ili wako tayari kukosa pointi 3, wako tayari kunyang'anywa pointi 15 ili kufuta aibu.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo nimebahatika kukutana na shabiki wa Simba Matereka. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa la klabu ya Young Africans wakiwa wamegoma kabisa kucheza mchezo wao wa dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, habari ya kazi?
Salama, mambo yanaenda bwana?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Kwema kabisa bwana. Bwana, sakata hili linazidi kuzua sura mpya. Young Africans wanaendelea kuweka msimamo wao, hawataki kucheza. Kwenu nyinyi wana Simba mnazungumzaje sakata hili?
Kwanza sisi wana Simba hatuna shida na wao. Hatuna shida na wao kwa sababu sisi tayari tupo kwenye ligi na tunamaliza viporo vyetu, tunaelekea kutafuta ubingwa wa NBC Premier League. Hatuna shida na wao. Ila wao wana shida na TFF kwa kanuni kwamba TFF inawapendelea Simba. Hizo ni hoja zao wao ambazo ni hoja dhaifu sana. Hoja dhaifu. Kwa sababu ukizingatia wao wanahitaji wanazingatia kanuni. Mbona mdhamini mkuu wa ligi NBC Premier League nembo yake mbona wao wanataka kuitumia? Wamebadilisha rangi. Wameweka rangi yao kwenye nembo ya mdhamini mkuu. Hapo hawajavunja kanuni? Mbona mdhamini mkuu amekubali na kaongezea hela?
Wameweka rangi yao?
Wameweka rangi yao, wamekataa rangi ya mdhamini mkuu wa ligi. Sawa? Wameweka rangi yao wao ndio wanaiamini. Lakini bado mdhamini mkuu amefavor, amewaacha. Sawa? Sasa wao leo wanasema TFF na bodi ya ligi imekiuka kanuni. Kanuni ipi ambao wao wameona TFF amekiuka? Hilo moja. La pili, kama hawaitaki bodi ya ligi na TFF, mbona bado wanacheza ligi? Inaingia clean. Baniani mtaki viatu vyake unavitaka. Sasa kama Baniani unamtaka au umtaki, basi na viatu vyake usivae. Ina maana leo hii Yanga wanakataa uongozi wa Wallace Karia, wanaukataa, wanakataa bodi ya ligi, wanaikataa, wanaituhumu bodi ya ligi. Kama wanaituhumu bodi ya ligi, basi ligi wasicheze.
Maana nataka wasicheze kabisa.
Sasa mtu unamtuhumu, bado anakutuma unakubali kwenda. Nini maana yake? Mimi sikutaki Mnyasa. Alafu unanituma wewe nakubali kwenda unakonituma. Je, mimi bado mimi na akili au sina akili?
Kwa hiyo katika swala hili nyinyi wana Simba mnalionaje swala?
Yanga hawajielewi. Sio umenielewa vizuri? Sababu mtu anaojielewa unapokataa kitu kataa vyote. Bodi ya ligi hiyo hiyo unaikataa wewe. TFF unayokataa wewe ndio inasimamia ligi na bado wewe imekupangia mechi umecheza za ligi hiyo hiyo. Si kanuni gani umeikataa wewe hapo? Sio unipata? Na bado wana mechi nyingine na JKT watacheza hiyo mechi na wanajiandaa kucheza.
Nakupata?
Wanaowatuma nani? Kama sio hao wanaowatuma bodi ya ligi na TFF. Ndio wanawatuma kacheza mechi fulani tarehe fulani. Na ndio juzi na jana wamepanga mechi ya dabi hao hao bodi ya ligi. Unasema sichezi mechi ya dabi. Wakati mwenye kanuni hiyo aliyetengua kanuni hiyo na ndio ametunga kanuni hiyo tena ndio ameamua mechi ichezwe bodi ya ligi. Sasa wewe unasema ucheze. Kwa nini na zingine usicheze? Useme sicheze zote. Ili tuachie si ubingwa. Sisi ubingwa.
Kwa hiyo Simba nataka mwachie ubingwa.
Watu waachie ubingwa kwa sababu wameshindwa wao, sio sisi. Sisi tunatafuta viporo vyetu vyote. Itabaki mechi ya mwisho tunakwenda si uwanjani. Wasipofika Yanga, kanuni itatumika. Tutachukua pointi 3, watachukua pointi 15, then kushushwa daraja, wakashirikiana na championship kuna kina School Stars, Maji Maji ya Songea, Transcape na timu zingine kwenye ligi ya championship. Sisi tubaki ligi kuu.
Bwana, sakata hili limetua mpaka bungeni. Tumeona baadhi ya wabunge wakisema kwamba bodi ya ligi na TFF wala wasizibebe Simba na Yanga. Wanasema ligi sio ikapoteza mvuto kama ligi zingine ambazo zimewahi kuharibika kwenye nchi mbalimbali. Hili jambo kwako unalizungumziaje?
Ni sahihi.
Kama bodi ya ligi imeamua, imesimamia msimamo wake, dabi ikachezwa, ndio sheria inasema vile, na hata wao wabunge wamesema wasizibebe. Maana yake nini? Kanuni yao na sheria za bodi ya ligi zifuatwe. Tunafuataje? Mechi ichezwe. Ndio kufuata sheria na kanuni. Mechi ichezwe kama bodi ya ligi inaposema na imetangaza tarehe ya mechi ikachezwe. Kwa hiyo Simba utakwenda, Yanga utakwenda, asiyekwenda atanyimwa ushindi. Simba nipata. Simba ataenda, Yanga asipokuja Simba anapewa magoli 3 na pointi 3.
Tumeona Simba wamesema kwenye kurasa zao rasmi kwamba watakuwepo kwenye huo mchezo.
100%. 100%. Tena wakati huo Simba atakuwepo pale, tushakuwa mabingwa wa Afrika. Ndio uzuri wa mechi hiyo alafu. Kama tushakuwa mabingwa wa Afrika, tunakwenda kucheza dabi ya Kariakoo.
Kwa mazingira haya sasa tutegemee nini bodi ya ligi na TFF wafanye ili kuhakikisha kwamba Young Africans wanacheza mchezo huo dhidi ya mnyama Simba?
Wasiwabembeleze, wasiwabembeleze wala wasiwapige bakola. Kanuni tu ifuatwe. Kwamba mechi ikachezwe tarehe iliyotajwa, timu itakayekuja itakuja. Isiyekuja kanuni ifuate mkondo wake. Usibembeleze. Ndio hata wabunge wamesema tuziheshimu sheria za ligi, tuheshimu bodi ya ligi. Bodi ya ligi isizibebe hizi timu. Ni kweli. Sasa kuto kuzibeba kwake mechi ichezwe. Si mnipata? Hiyo kuto kucheza, si inacheza. Haya maneno tu tuyaache. Tusubiri tarehe. Tarehe ishapangwa, tusubiri ifike.
Ifike tarehe.
Uwai ukifika tarehe ile tutajua mbichi na mbivu. Hiko ndio kikubwa nasubiri sisi. Mbichi na mbivu, lakini tarehe ishapangwa.
Kwa mazingira haya sasa, upande wenu kama mashabiki wa soka, mnalionaje swala hili la kuvutana, mwingine anasema hachezi, mwingine anacheza? Kwenye mazingira yenu huko mnakoishi mtaani, mnapokutana na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, sakata hili linakuwaje?
Mimi niseme kwanza, Yanga kama Yanga, viongozi wa Yanga hadi kusema wachezi wanaogopa kuwaambia wapenzi na wanachama wao waliowasaidia kushabikia hatuchezi. Sijui mnipata vizuri?
Nakupata.
Viongozi wa Yanga wenyewe walishiriki na vijana na wapenzi na wanachama kwamba hatuchezi. Nchi nzima wakatembea mikoa mbalimbali, wakatamka matamko mbalimbali kwamba hatuchezi. Sawa? Walipata nguvu kwamba tukienda kasi tutapewa pointi 3 na magoli 3. Kwenda kasi wakaambia rudini kwenye bodi ya ligi huko TFF yenu ambayo ndio imeamua ndio imevunja mechi. Sasa wewe ushaitumu bodi ya ligi, ushaitumu hiyo TFF. Leo unaambiwa nenda kule kule ulikotukana. Yanga wameshindwa kwenda, na ndio maana kwa aibu huwezi kwenda kwa mtu ambaye ushamtukana na kafu nendeni kule kule mlikotukana.
Kwani madai ya Yanga unayotizama wewe yana uhalisia ama basi tu anazungumza hivyo kusema kwamba wacheze kutokana na vile ambavyo wao wanaona?
Hayana uhalisia. Iko wazi tu kwa sababu ukiangalia ligi ya Tanzania inasimamiwa na bodi ya ligi, na bodi ya ligi kuna sheria zimetungwa za kusimamia mpira huo ndani ya Tanzania. Sawa? Kwa hiyo kila timu inajua sheria za mpira zikoje. Kila timu inajua, inashapelekewa kila timu na inafahamu. Na kuna vikao mbalimbali viongozi wa timu wanakaa na hiyo bodi ya ligi ili kuzichakachua hizi, kuziweka sawa hizi ratiba zao na kanuni zao. Sawa? Ile mechi ilitokea na tatizo. Tatizo lile halikuwa la viongozi wa Yanga waliozuia pale Simba siingie kwenye mchezo mazoezi ya jioni, walikuwa ni mabouncer wanasemekana. Mabouncer hawahusiani na viongozi wa Yanga. Ina maana mabouncer wameharibu kanuni ya 17, wameharibu wale kuizuia Simba isiingie uwanjani. Simba wao kama wao waliowazuia sio viongozi, wameona wametuzuia ni wauni tu wametuzuia sisi. Kwa hiyo fujo hii maana yake ishakuwa. Sisi hatuchezi. Simba wakaondoka. Bodi ya ligi wameangalia ni kweli hajakuwa engineer pale, hajakuwa nani, hajua hamna viongozi wa Yanga, walikuwa ni wauni tu wale. Kama ni wauni, Simba wana haki kusema hatuchezi. Sasa kwa hili tufanyeje? Tuahirishe mechi. Kwa hiyo bodi ya ligi imeangalia kanuni yake ambayo imemruhusu kuahirisha mechi kwamba kuna vugu lilitokea. Kwa hiyo klabu husika ilikataa kuingia. Sisi kama bodi ya ligi tunachukua sheria, mechi imevunjwa. Wakatangaza mechi imevunjwa. Lakini bado viongozi wa Yanga walipeleka mechi, walipeleka timu siku husika ya mechi, kitu ambacho sio sahihi. Kama bodi ishavunja tayari ile mechi, unapelekaje timu uwanjani?
Maanake Yanga hakutakiwa kupeleka timu uwanjani.
Hakutaka kupeleka timu sababu bodi ishavunja, una timu unampelekea nani? Hamna kamishna mchezo hakuna, referee hakuna, wala nani hakuna pale, wala ulinzi hakuna. Namna unampeleka ile timu. Kwa Yanga walikiuka tayari hapo. Ya kwanza. Baada ya kukiuka hapo, bodi ya ligi ikatamka tutapanga tarehe nyingine ya mechi. Sawa?
Yanga wakasirika, tupeleka timu Yanga Simba wakuja. Wakati ule kumbe bodi ya ligi ishavunja mchezo, ukapangwa tarehe nyingine ya mchezo. Yanga baada ya kuona hilo wakaenda kwenye kikao. Waliitwa kwenye vikao nakumbuka. Wameitwa TFF, wameita nani viongozi wa Simba, wameita viongozi wa Yanga kulijadili hili. Yanga wameona muonewa, wakaandika barua kwenda wapi? Wakakimbilia CAS. Baada ya kupewa barua ya malalamiko yao na chama cha soka, wamedai barua kwenda juu. Wamejiandikia barua wao wameenda juu. Ndio maana bodi ya ligi wamesema sisi tulivyosikia mkwenda CAS tumeshukuru kwamba lazima turudi kwetu. Na ni kweli juzi wamerudi kule mlikotoka. Sasa mnaporudi kule mnaanza wapi? Wakati tayari kule mmeshasema kwamba hatuamini, hatuwaamini, hatuwataki, wajiuzuru, mechi hatuchezi. Leo unaambiwa nenda kule kaone wale mliosema muamini. Je, kwa akili yako timamu Yanga atarudi pale?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yanga ndio maana anasema hawataki kucheza.
Hawezi kurudi, ni aibu. Unarudi wapi sasa pale? Ni aibu. Ile ni aibu, hawezi kurudi. Kwa hiyo wakaamua hatuchezi ili kuwafurahisha wapenzi wao waliofanana nao akili, ili wale hatuchezi kweli. Sio walipata ile ni kuwafurahisha wapenzi wao waliofanana akili kwamba hatuchezi nao wakujua hatuchezi kweli, lakini kumbe wanaharibu timu yao, wanaharibu taswira ya timu, wanaharibu ubora wa timu, wanaharibu CV za uongozi. Dabi itachezwa, wao wasipoenda timu sasa. Hey, sio kazi ya TFF itakata tu. Sheria itafuata mkono wake kwamba huyu hakuja, anapigwa faini, adhabu, kisha imeisha. Aliyekuwepo anapewa point, anaenda juu.
Bwana, neno lako sasa kwa bodi ya ligi na TFF kama Young Africans wataendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawachezi mechi.
Bodi ya ligi wasimame kwenye sheria yao walioiamini wao. Wasimame kwenye kanuni zao walizoziamini wao. Wasitafute suluhu kwa hili. Sababu suluhu hapo hakuna. Hapo suluhu ni mechi kuchezwa. Hakuna suluhu. Suluhu ni mechi kuchezwa. Dabi ichezwe. Ndio suluhu ya hapo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.